Alam tarau, hivi tuseme nyinyi watu hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu, vipi Allah alivyoumba saba samawati, kaumba juu yenu huko mbingu saba, tibaqa, zimepangana moja juu ya nyingine. Alam tushahidu ya maashara alqaum azamata Allahi wa qudratihi, enyi ndugu zangu, watu wangu, hivi hamuoni jinsi Allah, hamuoni uwezo na ukubwa wa Allah? Watanzuru nadhara atibari, sio muone kwa macho, muangalie kitaaluma, uangaliaji wa mazingatio. Fanyeni tafiti, tafiti zitakusaidieni kupata maarifa mapya. Watafakurin watadabburin, tumieni akili zenu na mazingatio ya vile vinavyotumiliwa akili. Mujifunze kaifa anna Allah alazima aljalila, ni vipi ambavyo Allah mtukufu na mkuu khalaqa sab'a samawatin, alivyoumba mbingu saba, samaan fawqa samain, kaumba mbingu moja juu ya nyingine, mutatabiqatin, zimefuatana, zimetabikiana, ba'daha fawqa ba'din, moja juu ya nyingine. Wa hiya fi ghayati al-ibda'i wal-itqani, hapa kuna utaalamu wa hali ya juu, ni mambo yanayopendeza na yanayoshangaza sana kitaalamu, wal-itqani, halafu yamefanywa kwa ufanisi wa hali ya juu, huoni hitilafu wala kasoro. Waja'ala al-qamara fihinna nuran, halafu Allah akajalia mwezi kwenye maeneo hayo, akajalia mwezi usaidie nuru, usaidie kutoa mwanga. Yani waja'ala al-qamara fi samai dunya, Allah kajalia mwezi kwenye mbingu ya dunia, munawiran liwajhihi, liwajhi al-ardi, ni wenye kutoa nuru ukaangazia uso wa ardhi. Na hapa kuna angalizo, kataja samaa, haina maana mwezi huu unatumika mpaka huko mbingu ya kwanza. Samaa ina maana mbili. Kwanza akisema samawati ndo anakusudia hizo mbingu saba, lakini neno samaa huwa lina maana ni eneo la juu yetu kutoka hapa ardhini. Hata ambapo sema wanazalna minas samai ma'an tahura, tunateremsha kutoka juu maji safi. Haya maji hayatoki mbinguni shekhe, yanatoka hapa hapa futi 3000, 2000, hata futi 500 wakati mwingine. Yako mawingu kwenye maeneo mengine hufanyika chini chini, fog wanaita, fanyika ukungu mzito, halafu ukungu ule unageuka wingu, linafikia saturation, linatoa maji. Na maeneo ya milima utakuta mlima hauonekani, umefunikwa na wingu, mvua yake inakuwa iko juu ya ardhi kwa mfano, maana ndo limeufunika ule mlima. Umefahamu hivyo eh? Kwa hiyo samaa maana yake ni juu. Kaweka mwezi unasaidia nuru juu ya ardhi hapo, munawiran liwajhi al-ardi, mwezi unaipa nuru uso wa ardhi, earth surface, fi dhulmati llaili, wakati wa kiza cha usiku. Qala al-Imam al-Fakhr, mwanawachuoni Fakhru Razi amesema, al-qamaru fi samai dunya, mwezi uko chini ya mbingu ya kwanza, na kwenye chini ya mbingu ya kwanza ni eneo la karibu na dunia, karibu na ardhi, kwa sababu tukisema kuna solar system ambayo ni jua na sayari zake 9, ukitoka kwenye jua masafa kadhaa kuna orbit moja hapo, ni njia ya kupita sayari inayoitwa Mercury. Mercury haina mwezi, kwa hiyo mwezi wetu huu haufiki mwanga wake kwenye Mercury. Huu mwezi ni kwa ajili ya ardhi tu, hauangazi kwenye sayari nyingine. Kwa hiyo hata kusema samaa dunia kwamba ni mbingu ya kwanza pia ni eneo kubwa umetaja. Mwezi huu ni kwa ajili ya ardhi yetu tu, na hata siku hizi unaona tunashindana mpaka tuone, mpaka tuone.
Maana ukionekana upande mmoja, upande mwingine hawauoni wa ardhi hii. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anasema mwezi upo hapa karibu ya dunia yetu, fi samai dunia, eneo la juu ya ardhi yetu. Walaisa fi samawati biasriha, hauko kwenye hizo mbingu zinazotajwa kwa ujumla wake. Huu mwezi ni wa ardhi hii. Wa hadha kama yuqalu, lugha hii ametaja Allah mbingu zilizotajwa kwamba ni saba tibaka, halafu akasema kajalia kwenye eneo hilo mwezi. Wa hadha, lugha hii kama yuqalu, ni kama panavyoweza kusemwa as-sultanu fil Iraq, mtawala yuko Iraq. Watu wa Iraki waseme rais yupo sasa hivi, yupo nchini, yupo Iraki, lakini rais anakaa kwenye Iraki kwenye eneo dogo sana, kwenye nyumba moja tu, tena kwenye ofisi yake tu ndo atakuwa akapatikana hapo wakati yuko ofisini. Watu wa Iraki wenyewe inaweza wakawa hawajui kuwa yupo. Ndiyo eh? Iraki mbali, tuseme hapa kwetu, rais yupo nchini, yupo Zanzibar, lakini kaenea Zanzibar yote? Hapana, hakuenea Zanzibar yote. Yuko Ikulu pale Mnazi Mmoja, asubuhi wakati wa kazi, yuko kiofisi. Kwa hiyo inasemwa hivyo kutaja baadhi ya eneo, kutaja eneo kwa kumaanisha baadhi yake. As-sultanu fil Iraq laisa almuradu anna dhatihi hasilatun fi kulli anhaiha, haina maana kwamba akiambiwa yuko Iraq ina maana Iraki yote kaitapakaa yupo mfalme au mtawala, haina maana hiyo. Bali inna dhatihi, lakini hakika ya dhati yake, fi haizin, yuko kwenye eneo maalumu, min jumlati anhai al-Iraq, katika jumla ya maeneo yanayopatikana kwenye Iraq. Sio Iraki yote yanaonekana kila saa na kila mtu. Fakadha hahuna, ndivyo ilivyotumika hii statement hapa. Kwenye ardhi au kwenye dunia nimeweka mwezi. Wakala fil bahri, mwana wa chuoni mwingine wa tafsiri kwenye Bahrul Muhit amesema wal qamaru fi samai dunya, kasema kama ya huyu wa kwanza, mwezi unapatikana chini ya mbingu ya kwanza. Wasaha kauna samawati dharfan, imesihi kutajwa hizo mbingu saba kuwa ni eneo, ni chombo ambapo kwenye eneo hilo au kwenye chombo hicho kitu hichi kinapatikana. Imejaliwa hiyo kuwa ni dharfan lilqamari, ni chombo au eneo ambapo hapo mwezi unapatikana. Liannahu, kwa sababu la yalzam min adh-dharfi an yamla almadhruf, si lazima mahala, si lazima eneo lienewe na kile kitu kinachopatikana kwenye hilo eneo. Ni kama huo mfano wa kwanza, tukisema mtawala yupo nchini, haina maana kila eneo ukenda nchini, ukiingia tu nchini unamuona, anapatikana kwenye eneo maalum. Takulu Zaidun takulu, unaweza ukasema Zaidun fil Madina, mnajua Zaidi yupo mjini. Wewe unaweza kusema unajua Zaidi yupo mjini. Zaidi ni mtu, na ukisema yuko mjini ni kweli yuko mjini, lakini je, watu wa mjini wanajua kama hapa mjini Zaidi yupo? Zaidi pengine si maarufu, na hata awe maarufu watauliza hapa mjini kafikia hoteli gani, au yuko nyumbani kwa nani, nitampata wapi sasa hivi? Kwa hiyo inaweza ikasemwa Zaidun fil Madina, Zaidi yuko mjini, wa huwa fi juz'in minha, hali ya kuwa yuko kwenye kijisehemu tu cha huo mji. Inafahamika hiyo. Kwa hiyo kasema kwamba kwenye eneo la mbingu kaweka mwezi, lakini si lazima Eneo hili lote mwezi huo unaonekana au unapatikana. Wajaala shamsa siraja, na Allah amejalia katika eneo hili la ardhi chini ya mbingu, kajalia kuweka jua kama taa. Taa huwa ina vitu vingi, mwangaza unapatikana, joto linapatikana na mambo mengine ambayo ni asiri, wataalamu ndo wanaoyajua. Mwezi umeitwa nura na jua likaitwa siraj. Ni vitu viwili vina kazi tofauti. Nuru ni nuru tu, mwanga. Siraj ina mambo mengi. Wajaala shamsa, amejalia Allah jua misbahan mudhian, jua kalifanya kama taa ambayo inatoa mwanga. Yastadhiu bihi ahlu dunya, wanapata manufaa ya mwanga huo watu wa dunia. Kama yastadhiu nnasu, kama wanavyopata mwanga watu, bisiraji fi buyutihim, kwa kuwasha taa kwenye nyumba zao. Dunia nzima likitoka jua inakuwa kweupeni kwa sababu imepata mwanga. Jua likiondoka dunia inakuwa kizani kwa kukosa mwanga. Na mwanga wa jua unaambatana na vitu vingi. Walamma kana nuru shamsi ashad, na kwa sababu nuru ya jua ni kali zaidi kuliko nuru ya vitu vingine vyenye kutoa nuru. Wa atam, halafu nuru ya jua imekamilika, haina mapungufu. Wa akmal, imekamilika, atamu imetimia, akmal imekamilika. Fil intifaa, kwenye manufaa yake, yani jua lina manufaa mengi kuliko mwezi. Mwezi inakuwa ni kama reflector, shuti limurikwe na jua, halafu mwanga wa jua uakisiwe uje duniani, ndio maana ukaitwa nuru. Ni kama kioo tu, kikichukua ukikitegesha hivi, mwangaza ukipiga kwenye kioo unausukuma unaenda kwengine, ndio mwezi ulivyo. Lakini jua lenyewe lina manufaa mengi, lenyewe lina mwanga, lina joto, lina na vitu vingine vya hatari na vingine vya manufaa. Kwa hiyo hili jua nuru yake ni ashad, kali zaidi, atam imetimia, wa akmal imekamilika, fil intifai, katika manufaa, min nuri alqamari, kuliko nuru ya mwezi. Na kwa sababu hiyo ubira ani shamsi bisiraji, jua likaitwa siraj, taa, liannahu yudhi'u binafsihi, kwa sababu lenyewe lina mwanga, lenyewe lina mwangaza, linatoa nuru, linatoa joto, linatoa nini, linatoa kila kitu, ndio likaitwa siraj. Wa ubira anil qamari bin nur, na kwenye mwezi likatumika jina nuru. Mwezi ni nuru na jua likaitwa siraj. Liannahu, kwa sababu huu mwezi yastamiddu nurahu min ghairihi, mwezi unategemea nuru yake kutoka kwenye kitu kingine. Unategeshwa mahala mwezi kama jiwe tu hivi fulani, lakini ni reflector, linaweza kureflect au kuakisi mwanga. Likimurikwa na jua, reflection yake ndo mwanga wake unakuja hapa duniani, tunaona. Mwezi hauna nuru yake mwenyewe, ni nuru ya jua ndo inakwenda kwenye mwezi, halafu inadunda inakuja kumurika ardhini, ndo maana ikaitwa nuru. Wayuayiduhu ma taqarrara fi ilmi alfalaki, tunapata msaada wa maana hii masomo tunayokariri kwenye ilmu ya mambo ya anga za juu, ilmu alfalaki, ndio hiyo astronomy. Min anna nura shamsi dhati fiha, mwanga wa jua unategemea na jua lenyewe, jua lenyewe ndio linalotoa mwanga. Wa nuru alqamari, na mwanga wa mwezi au nuru ya mwezi, ardiyun muktasabun min nuriha, mwanga unaotoka kwenye mwezi ni mwanga wa kusaidiwa, unategemeana na kitu chingine. Mwezi wenyewe hauna nuru. Fasubhana man ahata bikulli shay'in ilma, basi ametakasika Allah ambaye kila kitu katika ulimwengu huu amekienea, Amekizunguka kwa elimu yake. Vyote vipo kwa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Nabii Nuhu akawaambia watu wake, wallahu ambatakum minal ardi nabata. Jengine katika uwezo wa Allah na ukubwa wake, angalieni jinsi Allah alivyokuotesheni kwenye ardhi miti na mimea. Unajivuna una shamba kubwa lina miti mizuri, unajisifia unalima kitaalamu kisasa, miti imestawi, ina mazao mengi, lakini wallahi huna chochote katika ujuzi uliowekeza pale wa kusababisha wewe upate hivyo unavyojisifia. Ni Allah ndo anayekufanyia. Ukipiga matuta umetumia nguvu kweli, au umetoa pesa watu wakatumia nguvu zao ukawalipa pesa wakupigie matuta, wakaremba, wakafukia. Na mbegu hizo hapo za muhogo ni miti inakatwa katwa kwa kisu vipande vipande, ukachomeka kwenye ardhi. Ukishachomeka huyo unaondoka, unaenda zako nyumbani. Pale kwenye ardhi kuna kazi inafanyika mfululizo kwa masaa 24 usiku na mchana. Kuna kazi inayofanyika huko ndani ya ardhi na inafanyika nyingine juu ya ardhi. Ukaja baada ya wiki mbili unacheka, imekubali, imekubali vizuri mihogo yangu. Chini kuna mizizi inaenda, juu majani yanatokeza. Hii kazi ya hapa hufanyi wewe, wala huchangii chochote kwenye kazi hii. Kwa hiyo mkijisifia ardhi nzuri greenish, miti imekubali, hiyo kazi wala hamuifanyi nyinyi, yuko anaifanya. Mkijisifia mmevuna sana, hiyo kazi wala hamfanyi nyinyi, yuko anayewafanyia hiyo kazi mkavuna sana, na mnasema hamumtambui. Yaani kazi nyingi anakufanyieni Mola wenu, nyinyi mnafanya sababu tu ndogo ndogo, halafu mkesha mnasema hamumtambui, mnajisifia nyinyi, mnajisifia taaluma zenu, kama Karun alivyosema, innama utituhu ala ilmin indi, msinipangie matumizi ya mali zangu, mali nimezipata kwa utaalamu wangu mwenyewe. Wewe una utaalamu? Ulikuja duniani na elimu yoyote hapa? Ulikuja na mtaji wowote wewe ukaanzisha kuzalisha mali? Vyote si umefanyiwa? Aliyekufanyia leo unaambiwa umshukuru, unasema humjui. Si jeuri hiyo? Kwa hiyo Nabii Nuhu akawaambia watu wake walikuwa mashallah ni watu matajiri, na wakati huo pia kulikuwa kuna wasomi, hasa watu wa falaki, watu wa elimu za anga za juu. Kulikuwa kuna watu wa migodi wanakuwa na mali nyingi za kuchimba dhahabu na mengineyo. Kawakumbusha yote neema hizi, yuko mneemeshaji, mnapaswa mumtambue na mumshukuru, na yeye ndo wa kuabudiwa peke yake. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, enyi watu wangu, Allah ndiye anayekuotesheeni katika ardhi miti na mimea ya aina mbalimbali. Mnafanya nyinyi sababu, lakini mambo yote ya ustawi wa viumbe, uhai wake, afya zake, yupo mmiliki wa maisha, ndiye anayeyafanya haya. Maisha yenu nyinyi binadamu, wanyama wenu, miti yenu, mimea yenu. Mnaambiwa muabudu yeye, bado hamumtambui tu. Na vitu vyote duniani vinashuhudia uwepo wake na uwezo wake. Wallahu ambatakum, Allah amekuotesheeni minal ardi, kutokana na ardhi, nabata, miti mbalimbali na mimea mbalimbali. Baada an dhakara dalila al-afaq, baada ya Nabii Nuhu kuwatajia watu wake dalili za anga za juu, outer space, dhakara huna, hapa anawatajia watu wake dalilul anfusi, dalili zao wenyewe binafsi. Wadhalika, amefanya hivi lugha aliyotumia, lianna fi dhikri hadhihi al-umuri, katika kutaja mambo haya, dalalatun wadihatun, kuna dalili za wazi kabisa, ala azamatillahi, zinazoonyesha ukubwa wa Allah. Wewe ukatupa pamba zako, viatu vya bei mbaya, ukajiangalia kwenye kioo ukasema nimetoka freshi, basi hata kusema kumsifia aliyekuumba uzuri unashindwa.
Unataka usifiwe na demu wako, na demu anataka asifiwe na bwana wake. Anasahau mtu kumkumbuka aliyemuumba akamfanya vizuri. Mtume alikuwa akijiangalia kwenye kioo, alikuwa anasema Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Anajiangalia kwenye kioo, anajiona mzuri, kaumbika vyema. Basi anamwambia muumba wake, ewe Mola wangu, kama kwenye umbo langu ulivyonifanya vizuri, naomba na kwenye tabia zangu unifanye na tabia nzuri vile vile. Kama hasanta khalqi, kama ulivyoniumba vizuri, fahassin khuluqi, na tabia zangu naomba uzirekebishe niwe na tabia nzuri. Wewe huyakumbuki hayo. Unaambiwa chakula tayari, unaenda kuanza kumega tonge tu, hata kusema bismillahi unashindwa. Yani unakula na shetani, unashindwa, unasahau, haimo kabisa akilini. Yani kiumbe na muumba wake wako mbali mbali kabisa, hawaelewani. Kwa hiyo anawakumbusha vitu ambavyo vipo karibu na maumbile. Alam tarau, kwani hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, vipi Allah alivyowaumbia juu mbingu saba zilizofuatana. Wajaala alqamara fihinna nura, kwenye maeneo hayo Allah akaweka mwezi usaidie nuru. Wajaala shamsa siraja, kajalia kwenye maeneo ya ardhi yenu jua kama taa. Wallahu, na Allah huyo, ambatakum, amekuotesheeni, minal ardi, kutokana na ardhi, na bata, miti mbalimbali na mimea. Anawatajia dalili za karibu. Wadhalika lianna fi dhikri hadhihi al-umur, hii ni kwa sababu watu ukiwatajia vitu hivi, dalalatun wadihatun, ndani yake mna dalili za wazi, ala azamatillahi, zinazoonyesha ukubwa wa Allah, wa qudratihi, na uwezo wake, wa bahiru masnuatihi, na yale maajabu tunayoyapata, tunayojifunza, tunayoyaona kwenye vitu alivyoviumba Allah. Kuna siku katika masiku yangu nilionyeshwa majani fulani. Nikamwambia Sheikh, unaona majani? Nini umeona juu yake? Nikaona juu yake kama kuna maua mawili. Naona hili si ua. Nikamwambia hilo sio ua, mdudu huyo. Mdudu Yaani kafanana na ule mti na kakaa kama ua fulani hivi ambalo changa bado halijachanua. Huyo mdudu tena hapo alipokaa ndo anatega riziki zake. Hapo anakamata vidudu vinavyoruka. Hebu subiri kidogo. Nikasubiri, nikaangalia, kweli bwana ni mdudu katika jamii ya hawa panzi. Lakini si unajua wadudu wana stage nne. Anaanza yai, halafu linakuja larva, halafu inakuja pupa, halafu ndo anakuja adult insect, mdudu kamili. Wadudu kizazi chao kinapita stage hizo. Anataga mayai mdudu, anaondoka zake, halali, anaenda na maisha yake. Lakini mayai yakitotoa, kinakuja kiumbe kingine kama funza tu. Naona tu funza wanakwenda, wanatembea tembea, hata hujui wanatafuta nini, wanaenda wapi, wanalala wapi, hujui. Anakwenda kwa muda fulani, alafu anabadilika yule. Anafika pahala anazongwa kama sanda. Utakuta tu kitu kifurushi kimewekwa pahala au kimetundikika mahala, ndani mna kiumbe, we hujui. Kinakuwa likipasuka lile, anatoka mdudu wa aina fulani hivi, hajakamilika umbo. Hapo tena stage inayofuata ndo anakuja kwenye sura yake ya yule mdudu mama aliyemzaa. Kwa hiyo kuna kidudu kweli kipanzi kimejikunja kunja, unaona kama kiua fulani hivi, na kinakaa kwenye ncha ya mimea midogo, ndio maana nikasema ua. Sasa vikipita vidudu vidogo vidogo vinavoruka vile, ana spidi ya ajabu ya kukamata kwa miguu yake ya mbele, anakunjuka pap, kamshika hivi, halafu anakula. Mdudu anakula wadudu.
Lakini huyu yeye haruki, hana mbawa, ana macho yenye ajabu sana ya kuona na ana spidi ya kukamata, maana anakikamata kidudu kikiwa kinaruka. Sasa wewe hushangai, hapa pana maajabu ya kimaumbile ya aliyemuumba mdudu huyu. Bado toto hilo, kinda hilo, lakini limepewa maarifa ya kutafuta chakula chake, halishwi na mama yake. Kwa hiyo ukiangalia vilivyoumbwa unaona maajabu kwenye uwezo wa muumbaji. Kuna dalili za wazi ya kuona uwezo wa muumba. Wal maana, na maana yake, khalaqakum, Mola wenu amekuumbeni nyinyi. Nyinyi ni viumbe. Yaani hata ukimkuta jenerali wa jeshi mbabe anapigana kuliko Jet Li, kazaliwa hajui kitu, yote yale kasoma hapa hapa juu ya uso wa ardhi. Umefahamiana? Hata ukimkuta mtu tajiri pesa zinampukutika, kazaliwa fukara, hakuja hata na nguo duniani, vyote alivyo navyo kawezeshwa na Allah hapa hapa kwa uwezo wake. Umkute msomi kazaliwa mjinga huyo, vyote alivyofikia kawezeshwa hapa hapa na muumba wake. Kwa hiyo nyinyi hamjifunzi, hamuoni kwamba Mola wenu khalaqakum wa anshaakum minal ardi, amekuumbeni na chanzo cha maumbile yenu, sababu ya kuumbwa kwenu inatokana na udongo. Nyote mmeumbwa kutokana na udongo. Kama yakhruju nabat, kama inavyotoka mimea inatoka kwenye udongo, na nyinyi pia binadamu na ustaarabu wenu mnatoka kwenye udongo. Mbegu za uzazi zinafanyika kwa vitu vyakula, vinywaji anavyokula mtu, baba na mama, zikichanganyika ndipo panapatikana, panaumbwa kiumbe hai. Nyinyi mnatokana na udongo kama miti na mimea inavyotokana na udongo.